Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, leo tuko katika viwanja vya Kizimbani. Kama unavyojua, leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, sikukuu ya wakulima. Na katika viwanja hivi shamra shamra zimeshamiri kweli kweli, wakulima wanafurahiwa kweli kweli, lakini wamepewa mashirikiano ya kutosha kutoka katika wizara, idara na sekta tofauti kwa ajili ya kusherehekea sikukuu yao. Leo Al Fatah imefika hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono, na pia tutapata nafasi ya kuzungumza na watu wa idara na sekta tofauti za serikali na zisizo za kiserikali kuizungumzia sikukuu hii. Pia tutazungumza na watu waliokuja kutembelea katika maeneo haya ya Kizimbani. Mimi ni Khairat Haji, karibu we nami.
Tunapozungumzia maonyesho ya Nane Nane, ni maonyesho mazuri ambayo kila mfanyabiashara, kila mjasiriamali basi anaweza akashiriki kwenye maonyesho haya na akaweza kujitangaza, anaweza akauza. Kila ukija kwenye maonyesho kama haya basi wewe mwenyewe unajitangaza na unakuwa unauza vizuri. Sisi kwanza tumefaidika kwanza kujitangaza, kwa sababu watu wameweza kutufahamu wengi, na kufaidika kwetu kwamba na hizi bidhaa zetu tunazokuwa tunauza hapa watu wanamezipenda sana, kwa sababu watu wanachukua kwa wingi, na baadaye pia wanatupa ushauri jinsi gani tuweze kusambaza zaidi hizi bidhaa ambazo tunauza, huu mchele ambao tunauza. Lakini pia kubwa wanatuhimiza tu uwe kwa wingi, usije ukawa labda unakuwepo muda fulani, muda mwingine unakuwa haupo. Kwa hiyo tunashauriwa tuzalishe kwa wingi ili Wazanzibari wasichukue mchele nje ya nchi.
Katika sikukuu hii au katika maonyesho haya tupo kwa ajili ya kutoa faida za aina mbalimbali. Faida kutokana na miti ambayo ni mimea, matunda pamoja na mboga mboga, kutokana na faida ya mwili wa mwanadamu. Watu wanapita hapa, wakipita tunawaita, wengine wanasimama wenyewe na wanataka kujua faida za matunda katika mwili wa mwanadamu. Na pia tunawaelimisha vizuri, alhamdulillah wanafahamu, kwa sababu wengine wanakuwa wanajua kula matunda kama mtu kuwa na hamu tu ya kula tunda au kuliona pahala, lakini kumbe alikuwa hajui kama matunda yana faida katika mwili wa mwanadamu.
Ni asasi kilele ya sekta binafsi inayofanya kazi kubwa ya kuendeleza tasnia ya horticulture nchini. Tukisema horticulture tunaonyesha mazao ya mboga, matunda, viungo, maua pamoja na mazao ya mizizi. Kazi yetu kubwa sisi ni kutoa taaluma jinsi gani wakulima wanaweza wakazalisha kwa kufuata teknolojia nzuri na bei rahisi ili wapate mazao mengi watakayouza wapate faida. Lakini pia tunakuwa tunawapatia taarifa za masoko ili walime kutokana na uhitaji na si walime ndo wakatafute masoko. Kwa wanakuwa wanajua walime kipindi gani, zao gani ili waweze kuuza kwa kupata faida.
Nasema alhamdulillahi rabbil alamin, na sikukuu ya wakulima ni sikukuu nzuri sana, manake tunatoka huko vijijini tunakuja hapa, hatuna taaluma, lakini tukaja hapa kutokana na OJECO walivyotuwezesha. Tunakwenda wanatupitisha pamoja pamoja, tunapata mafunzo. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, mafunzo tunapata na tukafika nyumbani tutaenda farijika nayo kimaendeleo, yani tutaenda fanya kama tulivyosomeshwa.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama ulivyopata kujionea bashasha na shamra shamra katika maeneo haya ya Kizimbani, watu wakisherehekea sikukuu hii ya wakulima. Sekta mbalimbali, idara mbalimbali, wizara mbalimbali zimejitokeza kwa ajili ya kuwaunga mkono wakulima katika sikukuu yao hii muhimu. Mengi umepata kujifunza kutoka kwa wakulima hawa, na bila shaka ukitembelea maeneo haya utajifunza mengi zaidi na zaidi. Kauli mbiu ya mwaka huu katika sikukuu hii ya wakulima inasema tutunze amani na utulivu kwa maendeleo ya sekta ya kilimo Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa Kizimbani, Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.